Tena tunapatana katika Maisha ya Akhera, kipindi ambacho kimeweza kuelezea wewe kuhusiana na mambo ambayo ni muhimu unafaa kuyajua kuhusu akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Kabla ya kuendelea kuchanganya ndimi, na waamkieni katika salamu za Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Quran tukufu inasema kullu nafsin dhaikatul maut. Kwa mukhtasari ni kuwa yani kila nafsi itaonja mauti. Basi leo katika mada yetu ya leo tunagusia kuhusiana na masala ya kifo, na nipo naye naibu Imam Sheikh Jamaluddin Osman. Ungana nasi kuanzia sasa hadi tunapofika kikomo ya kipindi hichi. Pengine nielekee kwake Sheikh Jamaluddin kuweza kutaka kujua safari ya akhira inaanza vipi?
Bismillah, alhamdulillah, wa thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu yangu Shakombo, safari ya akhira huanza kwa mauti.
Naam.
Safari ya akhira huanza kwa mauti, na mauti ikishamjia mja basi kiyama kimesimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man mata faqad qamat qiyamatu, yule ambaye atakayekufa basi kiyama chake kishasimama. Kwa hivyo safari ya akhira, maisha ya akhira, hatua ya kwanza huanza kwa mauti na kifo. Hivyo ndo huanza.
Kwa hiyo pengine utujuze, mtu atajuaje kuwa anakufa ama kifo kimekaribia?
Mtu huweza akapata ishara kwamba kifo kimemkaribia, ima kwa sababu ya maradhi au kwa sababu ya ndoto au kwa sababu ya mawazo, lakini mtu atakana ye mwenyewe ajikumbushe hii safari.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia masahaba, kuntum qad nahitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhirah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia masahaba, niliwakataza nyinyi kwenda makaburini kufanya ziara, hivi sasa nawahimiza fanyeni ziara, nendeni makaburini. Sababu ni nini? Fa innaha tudhakkirukum bil akhirah, kwa hakika mkienda kaburini mtapata kukumbuka akhira. Na mtu atajua kama anapokufa pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomuonesha mambo ambayo yalikuwa hayawezi kuona kabla hapo.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura Qaf, fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, kuna pazia iliyowekwa mimi na wewe hatuwezi kuona mambo ya akhira. Kuna pazia, kizuizi iliyowekwa hatuwezi kuwaona malaika. Lakini mauti inapokuja, Mwenyezi Mungu asema hii pazia itaondoshwa, utakuwa ni mwenye kuona mambo ambayo ulikuwa huyaoni kabla hapo.
Kwa hiyo ni mojawapo ya dalili za kuweza kujua pengine.
Si dalili hapo ni kwamba ishafika wakati, hapo ni kwamba wakati imefika.
Naam.
Mja ataanza kuona malaika, akianza kuona malaika na mambo ya ghaib, safari imefika. Na mauti itamjia mtu bila kuchelewa, haitaongezeka dakika wala haitapungua.
Wala sekonda.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, itakapofika wakati mtu haongezei muda wala hapunguzii muda, wala malakal maut haji dakika moja kabla wala dakika moja baada, atakuja katika wakati ambayo aliandikiwa. Naam,
Pengine sasa utupatie ufafanuzi kuhusiana na masala haya katika Qur'an. Qur'an imetuelezea vipi kuhusiana na mauti na kifo kwa jumla?
ahsante. Qur'an imeeleza vizuri juu ya mauti na aya ziko nyingi, lakini nitataja aya moja peke yake kwa sababu ya wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika sura Fussilat, Mwenyezi Mungu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Mwenyezi Mungu asema kwa hakika wale ambao waliosema Mola wetu ni Allah, Rabbuna Allah, wakakubali Uislamu, wakashikamana na Uislamu, thumma istaqamu, wakashikamana na hiyo njia mpaka mauti ikawajia. Mwenyezi Mungu asema hawa watapata kushukiwa na malaika wa rahma.
Naam.
Tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanakuja moja baada ya mwingine. Sasa malakul maut akija haji peke yake. Kulingana na hii aya, malaika wanashuka mmoja baada ya mwingine. Watakuja kwanza, watakuja wa pili, watakuja watatu, na kila malaika wakuja humpatia bishara. Kisha hawa malaika, mja anapoanza kuona mambo ambayo alikuwa hajayazoea kabla hapo, aona malaika vile walivyo na ukubwa wao, sasa atakuwa ni mwenye kupata hofu. Sasa malaika anamwambia alla takhafu, usiwe na hofu wewe.
Naam.
Kisha mtu atajua kwamba safari imefika. Kisha pia bishara kwamba Mwenyezi Mungu hata kuingiza motoni, usiwe na hofu,
Kwa hiyo ni wewe mja ambaye ni mwema, sio hiyo katika hali nzuri.
mja mwema, alla takhafu.
Naam.
Kisha huja akamwambia wala tahzanu, wala usiwe na huzuni, kwa sababu mtu akiambia kwamba wewe huingii motoni, katika mambo ambayo mwanadamu huweza kufikiria, je, waliokuwa nyuma yangu? Aambie wala tahzanu, wale ulioacha nyuma, watoto wako, mke wako, Mwenyezi Mungu atawaangalia, usiwe na huzuni. Leo Sheikh Muhammad Shakombo, akija mtu mwenye mali aliyekuwa mkarimu, aliyekuwa na cheo, akwambia Sheikh, usijali, mimi nitaangalia familia yako. Na mtu ni mkwasi, ni mtajiri, na mtu pia ni mkarimu, mtu atakuwa na utulivu, atakuwa na utulivu.
Naam. Atakuwa na utulivu.
Fa kaifa Allah, je, Mwenyezi Mungu atakapokuambia mja wangu usiwe na hofu, nitaangalia familia yako, na malaika anaambia Mwenyezi Mungu ataangalia watu wale, wala tahzanu, wale walioacha nyuma usihuzunike. Juu yake Mwenyezi Mungu asema, wataambia waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, bishara kwema kwako kwa ile neema uliyofanya, kwa neema inayokusubiri na kheri uliyofanya, Mwenyezi Mungu akubashiria pepo, pepo uliyoahidiwa, kuntum tuadun.
Naam.
Kisha wale malaika wasema, sisi tulikuwa marafiki yako duniani na tutakuwa pamoja na wewe akhira. Kwa hivyo Qur'ani hii ni moja katika sura ambazo imeweza kufafanua hali ya mu'min, hasatan akiwa mtu mwema.
Naam.
Nimeamua kutaja hali ya mtu anayekuwa mwema kwa sababu sasa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, twafanya amali ya khairi, na namtarajia Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe katika wale ambao watakaokuwa katika hali hii.
Allahumma amin. Naam Sheikh, baada ya kutuelezea kuhusu umuhimu ama jinsi ambavyo Qur'ani inatuelezea, kuna hadithi yoyote ambayo inafafanua zaidi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam, hadithi ipo, hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu miongoni mwa hadithi nyingine, lakini hadithi ya Al-Bara ibn Azib imefafanua sana kuliko hadithi zingine. Na asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii, idha kana al-abd fi inqita'i min ad-dunya wa iqbal ala al-akhirah, mja anapokuwa katika hali atoka duniani na yuelekea katika akhira. Na hapa hii ni hali nzito, na inapokuja sakaratul maut na nini, na itakuja tafafanua katika darsa zinazokuja. Hali kama hii, mja asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mja yuko katika hali guu moja duniani, guu moja akhira, yuko katikati.
Naam.
Sasa yuko huku yotolewa katika dunia na yusukumwa katika akhira. Katika hali ya msukumo kutolewa katika level hii mpaka huku, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali kama hii, idha kana al-abdu fi inqita'in min ad-dunya wa iqbal ala al-akhirah, akiwa yotoka katika dunia yakielekea akhira, nazala alayhi, ikiwa ni mu'min alikuwa mwema, nazala alayhi malaikatun biyad alwujuh, watashuka malaika wenye sura nzuri, sura iliyokuwa na nuru.
Mashaallah.
Sasa imagine mimi na wewe Sheikh Muhammad au na waumini, ikiwa tuko katika hali kama hii, imagine, yani jaribu kufikiria malaika wanashuka, ukiangalia sura nzuri, tena wakija Wanakaa madda albasar, wanakaa sehemu mbali pale mwisho macho yako inapofikia. Hata wale malaika hawaji kukaa karibu na wewe. Sasa wakishuka, asema Mtume SAW sallam, maahum, na wamebeba hanut na kafan, wamebeba kafani, sanda na hanut.
Naam.
Kama vile mwanadamu anapokufa twaosha mwili wake, twafunga sanda, kadhalika malaika roho inapotoka hufunga sanda.
Naam.
Sasa huja na sanda kutoka janna, kama alivyoeleza Mtume SAW sallam katika hadithi hii iliyokuwa sahihi.
Kwa hiyo mja atakuwa na sanda mara mbili.
Mja ana sanda mara mbili, ana sanda ya dunia na ana sanda ya akhira.
Naam.
Sanda ya dunia ni hii ambayo tunafunga nguo tatu nyeupe. Sanda ya akhira ni ya roho yake. Ikiwa hii roho na huyu ni mtu wa peponi, ataletewa sanda yenye kufungiwa roho za watu wa janna. Tuomba Allah tujalie miongoni mwao.
Allahumma amin.
Sasa watakapokuja na sanda watakaa mbali, kisha mwisho malakal maut ndo hushuka. Kisha akamwambia, ya ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi iliyokuwa nzuri, iliyokuwa safi, ukhruji, toka toka katika mwili huu, ili hali una radhi za Mwenyezi Mungu. Na roho inapoanza kutoka huanza kuanzia miguu, ikaja mpaka magoti, ikaja mpaka kiuno, ikaja mpaka shingo, ikaja mpaka kichwa, ikatoka. Huanza namna hii na mwisho huishia ikatoka, na macho hufuata nafsi. Ndio maana watu wengi wanapokufa macho yao huangalia elekea juu, kwa sababu hufuata nafsi.
Macho elekea juu.
Na hii ni hadithi ya Mtume sallam ya Abu Salama, ya Ummi Salama radhiallahu anha.
Naam.
Alipokufa Abu Salama radhiallahu anhu, Mtume sallam alipoingia akamwona Abu Salama macho yake yameelekea juu. Mtume sallam akafunga macho yake, akayafunga, kisha akasema, kwa hakika nafsi, macho hufuata roho inapotoka.
Naam. Pengine kwa mukhtasari kidogo tuanze kujua kuna hadithi yoyote ama kisa chochote kuhusiana na mja mwema ambaye alikuwa katika hali hii ya umauti.
Allahu akbar, Allahu akbar. Visa ni nyingi Sheikh, visa ni nyingi. Labda nikueleze hali ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu.
Naam.
Ni sahabi ambaye alipokuwa yuwafa yutoka duniani, yakufa ili hali ana raha, asema wallahi dunia hii haijanifurahisha wala haijanitia hamu isipokuwa mambo matatu.
Basi katika hayo mambo matatu naomba tupatie tu mtazamaji muda mfupi wa kutafakari. Tunapokuja baada ya pumziko utaweza kuyaelezea mambo matatu ni yapi.
Ahsan, barakallah.
Inshallah, mpenzi mtazamaji, popote pale unapoweza kuungana nasi katika ukumbi huu wa Horizon TV, kipindi ni Maisha ya Akhera. Tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, tupo nawe kuanzia sasa mpaka tunapotamatisha. Karibu sana popote pale unapoweza kuungana nasi katika awamu yetu hii ya pili kuweza kukujuza zaidi. Tulikuwa tumeanza kwa kisa cha Muadh ibn Jabal akisema mambo matatu ambayo atakuwa anatuelezea zaidi Sheikh Jamaluddin Osman. Karibu sana Sheikh, tumalizie kisa hichi.
Sasa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alipokuwa katika hali ya mauti, alikuwa hajuti kutoka duniani. Asema mimi hakuna kitu natamani duniani isipokuwa mambo matatu: mandugu niliyopendana nao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kufunga mchana na kuswali usiku. Yani yeye hakujuta kutoka duniani, bimaana alikuwa tayari kukutana na akhira. Bilal radhiyallahu anhu alipokuwa katika hali ya sakarat al-maut, alikufa ili hali ana furaha, asema mimi naenda kukutana na Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mashaallah.
Sasa watu katika wema waliotangulia, zipo visa vingi masahaba walipokuwa wanapokutana na malakal maut, hata si masahaba, hata wengine waliokuja baada yao ambao Yani huenda tukasema mauti yao ilikuwa ni katika hali nzuri ambaye kila muumini anaposikia hufurahia, na namwomba Allah tujalie tuwe miongoni mwao inshallah.
Allahumma amin. Pengine tukiangalia katika enzi za maswahaba, wengi tunatarajia kuwa walikuwa wema. Tukiomba huu wema katika maisha yako binafsi, kuna yoyote yule katika mja ambaye umeweza kushuhudia katika hali yake ya umauti ambayo unaweza tupatie kisa chake?
Allahu akbar. Mwanzo kabisa, kabla ipo kisa nitawaeleza, lakini katika hali ya mauti hakuna mtu aweza kuhukumu kwamba fulani ni mtu wa peponi au fulani ni mtu wa motoni.
Naam.
Anayejua zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Taala.
Lakini yapo ishara yenye kukupatia kwamba huyu mtu yuelekea mahali pazuri. Katika mambo ambayo mimi na umri wangu huu niliokumbana nao katika maisha yangu yaliyonistaajabisha mno ni kifo cha mja ambaye nilimjua. Huyu ni mtu ambaye kulikuwa hakuna umaarufu baina yetu, lakini kifo chake kilinistaajabisha mno.
Kwa hiyo hakuwa ndugu au rafiki?
Wala rafiki. Ni mtu ambaye tulikuwa wajua kuna watu duniani mwajuana tu kwa juu, kwa jina.
Naam.
Huyu ni mtu ambaye mwenye
Ndio wanasema wenyewe urafiki ni mzuri, lakini udugu ni kuzikana.
ndugu kuzikana. Ahsan. Na huu niliwahi kumzika mimi mwenyewe.
Mashaallah.
Huyu mtu ni katika waja wema ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia mwisho mwema. Alilala msikitini siku hiyo. Huyu mja alilala msikitini, na msikiti wenyewe Mombasa, msikiti unaojulikana kama Masjid Ali. Alipolala msikitini akaamka, akawa ameamka mapema, akaswali qiyamul layl. Aliamua kuingia itikaf siku hiyo, akaswali qiyamul layl. Aliposwali qiyamul layl, kulikuwa na ndugu zake wengine walikuwa wameswali pamoja, waliokuwa wamelala afwan. Akawaamsha pia wao wajiandae waswali usiku. Yeye ndo aliamsha. Sasa wale wenzake ndo wenye kunihadithia, alituamsha usiku tuswali. Wakaswali qiyamul layl kadri ya Mwenyezi Mungu aliyoandikia kuswali. Na hii ni jambo lilitokea mwaka jana 2019.
Naam.
Subhanallah, akawa ni mwenye kula daku, akasema mimi nataka kufunga, akatafuta daku akala, na ndo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Na mtu anapokula daku, tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kwa sababu katika kula daku kuna baraka, hasan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tushikamane na sunna hiyo.
Inshallah.
Alipokula daku akawa yofunga somu ya sunna, asema somu ya Nabillahi Daud. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema funga bora baada ya faradhi ni funga ya Nabillahi Daud.
Pengine utupatie kimukhtasari hii saum ya Nabii Daud ni ipi?
Saumu ya Nabillahi Daud ni saumu ambayo aliyekuwa akifunga Nabillahi Daud, na saumu bora baada ya faradhi ni saumu ya Nabillahi Daud, na si kila mmoja anaweza saumu hii.
Naam.
Namna mtu anavyofunga ni kwamba siku moja yafunga, siku moja yafungua, siku moja yafunga, siku moja yafungua. Ikiwa leo Jumatatu atafunga, Jumanne atafungua, Jumatano atafunga, Alhamisi atafungua, Ijumaa atafunga, Jumamosi atafungua, Jumapili atafunga, yani alternative days, siku moja yafunga, siku moja yafungua, siku moja yafunga. Hii hujulikana kama saumu Nabillahi Daud.
Naam, endelea na kiswa. Aha.
Sasa akawa yola daku asema mimi nataka kufunga saumu ya Nabillahi Daud. Subhanallah, ni mtu alilala msikitini, aliyeswali qiyamul layl, aliyefunga. Katika swala alfajiri imamu yoswalisha katika swala alfajiri, ndani ya swala akawa ni mwenye kupata maumivu katika kifua, akaanza kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, atoa shahada, akaanguka hapo hapo ndani ya swala akafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hebu taamal, ni mtu aliyekuwa itikaf, ni mtu aliyeswali qiyamul layl, ni mtu aliyefunga, na aliyefunga akiwa mtu amekufa ili hali amefunga atafuturu janna biidhnillah.
Mashaallah.
Kando na hayo, amekufa ndani ya swala, amesimama mbele ya Allah swala ya alfajiri.
Swala ambayo malaika wanaohudhuria katika swala alfajiri. Kando na hayo pia alitamka shahada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana akhiru kalami fi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ikiwa mtu atakayekufa hapa duniani na neno la mwisho atakalotamka ni la ilaha illa Allah, yuingia peponi.
Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao inshallah.
Mwenyezi Mungu ajalie. Hiyo ni kifo ambayo ni mtu ambaye nilishuhudia naye ni mwaka jana 2019, 2019. Tukaenda tukamzika, tukamstiri. Yale tuliyoona katika kaburi yake na katika maiti yake ni mambo ambayo hatuwezi kuyasema, kwa sababu leo tungesema watu hawangeamini. Lakini huyu natumai ya kwamba amekufa kifo mwema, na natarajia biidhnillah kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mtu wa peponi, na huyu ni mtu wa zama hizi zetu. Naam.
Pengine kuna hali yoyote ambayo ulikumbana nayo katika kaburi yake pale?
Wallahi, katika hali iliyonistajabisha kaburini ni harufu nzuri niliyopata kusikia, na wallahi harufu hii sijawahi kusikia popote. Nilisikia mara moja tu nilipokuwa Taif, nilipokuwa mwanafunzi, harufu ya raihan nikiwa kaburini mwake, harufu ya ajabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhurumie huyu mja na amtakabalie, amjalie katika watu wa peponi.
Amin.
Huyu ni mtu ambaye sitawahi kumsahau kwa kifo yake njema, na naomba Allah tupe kifo njema, mwisho mwema.
Allahumma amin. Vile ulivyotaja kuhusu mwisho mwema, pengine ni vipi ambavyo mja anaweza kupata mwisho mwema katika hii dunia?
Allahu akbar, Allahu akbar. Yapo sababu yenye kupelekea mja kupata mwisho mwema. Sababu ya kwanza ni dua. Dua yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mja akisema, ya Rabbi, nakuomba khaira amali khawatimaha, jalia amali bora yangu nifanye katika amali ya mwisho, wa khaira ayami yawma liqa'ak, na siku bora yangu katika maisha yangu ni siku nitakayokumbana na wewe. Sasa huyu mja aliomba, ya Rabbi, nakuomba jalia amali mema nitakayofanya katika mwisho wa umri wangu.
Naam.
Na mja subhanallah akimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humkubalia dua zake. Jambo la pili katika sababu ya kupata mwisho mwema ni mtu kuwa ni mwenye kufanya amali mema. Huwezi kusema utaomba na hutende amali.
Naam.
Lazima mtu awe ni mwenye kufanya amali mema, hasatan kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfaradhishia, kisha baada ya kufanya faradhi afanye ya ziada, nafila, sunna za ziada, kama ni kuswali usiku, kama ni kuswali sunna mchana, duha, kama ni kuleta sadaka ya ziada kando na kutoa zaka, kama ni kufanya haj na umra. Kwa hivyo kando na kufanya amali mema na dua, jambo la tatu ambayo mtu akiwa ataka mwisho mwema ni kwamba epukane na madhambi ya siri, kwa sababu madhambi ya siri yana hatari yake, na mtu akiepukana na madhambi ya siri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwafikia. Na la mwisho afanye amali mema ya siri pia. Na labda nitoe kisa katika wema waliotangulia.
Naam.
Kuna mmoja alikuwa akijulikana kama Zainul Abidin, na huyu Zainul Abidin alikuwa ni mjukuu wa Ali ibn Abi Talib ambaye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wasallam.
Huyu Zainul Abidin ni Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Sasa Zainul Abidin ni mtoto wa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam al-Hussein. Alikuwa akijulikana kwa ibada yake na kwa takwa yake. Alikuwa na amali za siri. Alikuwa akifanya nini? Usiku watu wakishalala, alikuwa akibeba chakula kwa mgongo wake, akienda katika nyumba ya mafukara na masakini, akiwekea chakula katika milango.
Mashallah.
Watu wakija asubuhi wanaona chakula, hawajui nani amewaletea. Siku zile alipokufa chakula ikawa sasa hakuna mwenye kuleta chakula, hawapati chakula katika milango. Na walipoosha mwili wake wakaangalia mabega yake, wale ndugu zetu ambao wanaobeba hamali na mizigo na mahamali, utaona katika maungo yao hapo kuna alama.
Kuna alama.
Wakaona alama mtu alikuwa sasa hapo, wakafanya 1 plus 1, wakajua kwamba chakula imekosekana na huyu alama yake, wakajua kwamba aliyekuwa akifanya khairi hii, amali hii khairi ya siri nani?
Akajua.
Ni Zainul Abidin. Kwa hivyo kufanya amali mema ya siri pia husaidia katika husnul khatima, na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie husnul khatima inshallah.
Naam.
Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima, tutafafanua zaidi juu ya mauti na sakaratul mauti katika darsa inayokuja.
Naam, shukran za dhati sana Ustadh kwa kuweza kutupatia manufaa haya, yani katika mchango ambao umetuelezea kuwa kwa mja mwema azingatie dua, matendo ya siri, pia madhambi ya siri aepukane nayo, na la mwisho ilikuwa amali njema.
Amali mema, amali.
Natumai mpenzi mtazamaji umeweza kuyanakili hayo mambo manne, utaweza kuyafuatilia na kuyatekeleza. Kwa niaba ya wenzangu wote walioweza kufanikisha, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu, kutoka kwa waelekezi wa NASA Kamera Sheikh Jamaluddin kwa fikra nzuri hii, na kwa Horizon TV kwa kuweza kuwapatia nafasi sisi wawili pamoja na kikosi kizima kuweza kuwafikishieni mambo haya katika kipindi hichi cha Maisha ya Akhera. Basi kabla sijatamatisha, napenda tu kuwapatia kauli kidogo tu kutokana na kalamu yangu. Nabia katusisitiza ibada na tabia njema pamoja na utu. Sura nzuri tu na matendo mabovu haikamilishi utu. Kwa mja kunena ni ada, ila ungwana ni utu. Mwenye elimu hawi sawa na alokosa kwa mwenye kuelewa utu. Hata dini husambazwa kwa hekima na utu. Kutoka kwangu Muhammad Shakombo, ma'asalam wassaum makbul.
لا